Wa Kisugu.
Akifua kimepona kwa sababu ya Simba Sports wamepata pointi 3, goli 2 zili ya Mtibwa.
Ndio.
Kifua kimepona, niko vizuri, niko sawa sawa. Wewe uone leo hata appearance ya muonekano wangu uko tofauti.
Ndio. Na kuona una nuru kweli kweli.
Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kuwapongeza wachezaji wetu.
Ndio.
Technical bench, wachezaji wamejitoa jasho na damu, wamepambana, tumepata point 3. Kwetu wanasimba limekuwa furaha sana.
Mashabiki wenzio walikuwa naimba pale, mlete Mgunda, mlete Mgunda, mlete Mgunda. Inamaanisha nini Kisugu?
Amina, amini kwamba umekubali approach ya Juma Ramadhani Mgunda. Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye sisi tunamwamini kwa namna ambavyo sasa hivi tunakaribia takriban mechi 3 mpaka 4 au 5 hatujawahi kupata matokeo mazuri katika ligi ya nini? Ligi ya NBC, sio?
Ndio.
Juma Ramadhani Mgunda, Suleiman Matola Veron wanakuja kupambana. Tulikwenda na Mungo kule, kwa bahati mbaya dakika za mwisho tumepata suluhu kupata pointi 1, sio? Leo tumekuja, ameapproach timu yake vizuri, tumepata pointi 3 dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni jambo jema. Kwa hiyo kumuimba ni jambo la kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo tutaendelea kumuimba, tutaendelea kumshangilia. Moja mazumuni yetu, tunaendelea kumpa hamasa Juma Ramadhani Mgunda ili kuhakikisha kwamba anaitengeneza vizuri timu yake na kuweza kumaliza ligi vizuri.
Watani wako wanasema Simba kamfunga Mtibwa unga.
No comment. Ushazungumza watani, ni ngumu sana kuwazungumzia. Vyovyote utakapofanya kwa mtani wako huwezi kwake ukafanya nini vizuri. Kikubwa tunawaambia wameona boli limetembea, wamemuona Barua, wamemuona Chasambi, wameona wachezaji wazawa namna ambayo pressing yao ilivyokuwa kubwa.
Ndio.
Hii inatufikirisha kuona namna ambavyo hawa wachezaji walikuwa wananyimwa nini nafasi. Leo Juma Ramadhani Mgunda hongera yake, amepewa kwa kaimu coach mkuu, amewatumia vijana vizuri, spirit ilikuwa kubwa.
Ndio.
Leo tumepata matokeo, ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru sana.
Ndio.
Hongera kwake Juma Ramadhani Mgunda na Suleiman Matola.
Unafikiri Mtibwa siku ya leo walikuwa wapi mbele ya Simba?
Mtibwa ni timu nzuri na leo walikuja tofauti kabisa na siku nyingine ambapo wanafanyaje walivyocheza, kwa sababu Mtibwa leo walijua kabisa kufungwa kwao ndio kuagana na ligi ya NBC. Naona umeona namna ambavyo Mtibwa walivyokuja kwa nguvu kubwa, lakini kwa sababu Mtibwa tuliwaambia mapema katika jambo ambalo Simba tunahitaji katika siku ya leo, siku la Ijumaa, hatuhitaji kitu kingine chochote zaidi ya point 3.
Ndio, na mmezipata.
Tunashukuru Mungu.
Simba ya Mgunda imebadilika sehemu gani zaidi?
Moja, anaamini vijana. Ni jambo ambalo mashabiki wa Simba tulikuwa tunapiga kelele muda mrefu. Kuna muda tulikuwa tunahoji hawa wachezaji wamesajiliwa kwa nini, mbona wapewe nafasi? Lakini Juma Mgunda amesikia video vyetu, amekuja kuamini vijana, vijana wamefanya kazi nzuri. Mimi nafikiri sio mashabiki wa Simba tu kuenjoy kwenye football hii.
Ndio.
Hata waandishi wa habari leo mmeenjoy. Mbona ngoma Karabaka namna alivyochukua ile na splitting anakwenda anaingia kwenye 18 na score. Wao kuenjoy.
Nimefurahia.
Ndio jambo jema.
Kijana amepewa nafasi.
Ni jambo jema, ni jambo la kufurahisha kuona namna ambavyo vijana wanapewa nafasi.
Ndio. Simba hii ya Mgunda inaelekea sasa kumalizia ligi.
Mimi naamini tutamaliza ligi vizuri. Mwalimu anajua ratiba kweli ngumu. Nafikiri tarehe 6 tunarudi tena Chamazi Complex. Tarehe 9 tutarudi tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Azam. Mwalimu anajua namna ambavyo game ngumu zilizobaki katika mbele yetu. Na tunapokwenda katika kumalizia ligi, game ndio zinakuwa ngumu zaidi tofauti na kuanza nini? Kuanza kwa ligi. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu Ramadhani Mgunda atakwenda kufanya approaching nzuri ya timu yake.
Ndio. Ndio.
Atarudi katika kiwanja cha mazoezi. Atawaambia vijana mmekosea katika hili, natakiwa turekebishe, ili mmefanya vizuri, ataambia kwamba fanye vizuri zaidi. Kwa sababu wanaamini sana kwenye kiwanja cha mazoezi ndio sehemu ambapo ya kurekebisha yale mazuri mabaya yote ambayo fanyaje yaliyotokea na kuendeleza mazuri yafanyaje yaliyofanyika.
Ndio.
Na moja ile story Juma Ramadhani Mgunda, mzee wa kutoka Tanga, hiyo ndio katika position yake, naamini atafanya vizuri na wana Simba watafurahi.
Kisugu katika mitandao ya kijamii siku ya jana, Kibu Denis mchezaji wa Simba ametrendi kwelikweli. Busara za Kisugu zipo wapi?
Kibu Denis ni mchezaji wa Simba, lakini Kibu Denis mpira ni kazi yake. Na hii si nazungumza kwa sababu ya Kibu Denis tu, nazungumza kwa wachezaji wote wa Simba kwamba mpira ni kazi yao. Kama kuna sehemu wameona kuna maslahi makubwa zaidi, ruksa kwangu mimi nawaruhusu waende. Simba kubwa, Simba ipo na itaendelea kufanyaje? Kuwepo. Kwa hiyo Kibu Denis yeye kama ameona kuna sehemu kuna maslahi zaidi kuliko Simba, kwenda sio dhambi, sio Kibu Denis tu. Niwaombe sana viongozi wa klabu ya Simba. Niwaombe sana viongozi wa klabu ya Simba. Kama kuna mchezaji yote hana dhamira ya kuitumikia timu yetu mwaka huu anaomba kuondoka, mashabiki tuko tayari waende. Simba kubwa kuliko nani? Kuliko mtu. Na sisi Simba hatuhitaji mtu katika timu yetu kuja kulipa nini? Fadhila.
Ndio.
Tunahitaji Simba timu yetu mtu aje kufanya kazi, alipwe mshahara. Kwa hiyo sio Kibu Denis tu, na mchezaji mwingine yeyote akiona ndani ya Simba hakuna maslahi, kuna timu amepata kuna maslahi, aende.
Ruksa.
Kwa hiyo Kibu aende.
Kibu aende Jangwani.
Sio mimi nimezungumza lugha nyepesi au niongee Kizaramo?
Ongea Kisugu.
Au niongee Kindengereko? Lakini kwa sababu najua online nyinyi TV watazamaji wenu wengi wanaongea Kiswahili, nimesema sio Kibu, mchezaji wowote wa Simba akiona ndani ya Simba hakuna maslahi, kuna sehemu amepata kuna maslahi, aende. Aende.
Njia nyeupe.
Ruksa. Simba hakuna maslahi, nenda sehemu nyingine kwenye maslahi. Mpira ni kazi, kwani tumng'ang'anie mtu?
Hamng'ang'ani mtu sasa hivi.
Wamepita watu akina Max Selengo, unawajua? Watu wengi wamepita Simba. Simba sasa hivi si ya kutikiswa na mtu. Simba ni taasisi. Kuna muda lazima tusimamie misimamo nini ya kitaasisi.